Leo nataka nikupe siri ya mafanikio na namna ya kufanikiwa mahali ulipo. Jambo la kwanza, kama unafanya kazi kwenye shirika ama kampuni ama taasisi, ili ufanikiwe, lazima uipende taasisi hiyo, lazima uipende shirika hilo, lazima uipende kampuni hiyo. Jambo la pili, unapofanya kazi hiyo lazima ujitume, usiwe mzembe, fanya kama ya kwako. Ukiyafanya mambo hayo katika taasisi ama shirika unalofanyia kazi, nataka nikuambie unaenda kufanikiwa kwa viwango vikubwa. Lakini ukiwa mvivu, unaisema taasisi inayokufanya unalipwa mishahara, nataka nikueleze hautawahi fanikiwa katika maisha yako yote. Wote waliofanikiwa ndani ya taasisi, ndani ya shirika, ndani ya kampuni ni wale waliojituma kwa moyo wao wote na kuipenda taasisi, wao wakafanikiwa. Kwa maana hiyo sasa, Jumamosi hii huduma ya ukombozi wa nafsi imekuandalia maombi makubwa sana ya nguvu ya damu ya Yesu katika kuondoa laana kwenye eneo. Siku ya Jumamosi hii ya tarehe 13 tutakuwa na ibada kubwa sana kuanzia saa 3 kamili za asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Tunawakaribisha watu wote. Huduma yetu iko chini, iko Kisongo, chini ya kiwanda cha A to Z. Karibuni sana, na nikikuona nitafurahi sana sana sana. Njooni tumwabudu Mungu katika madhabahu ya ukombozi wa nafsi, Nuru Duniani. Nawapenda sana. Jina langu ni Pascal Thomas. Nawakaribisha sana. Njooni tumwabudu Mungu. Njooni tumtumikie Mungu. Amen.